A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, tukiwa tunaendelea na mtiririko wa darasa zetu za kumwelimisha ndugu yetu Wafinya, ndugu Ahmed, kuhusiana na uzushi alioleta na fitna alizozileta na kuzimwaga akiwa juu ya membar katika siku ya Ijumaa mbele ya Waislamu. Basi leo insha Allahu tutaendelea na kiini cha mada aliyoitaja katika kanda au clip iliyotangulia. Ilikuwa ni kuwafahamisha umma kiwango chake cha elimu, udhaifu wake katika fani ya lugha ya Kiarabu, udhaifu wake katika fani ya nahwu, ili watu wamwelewe wakati anazungumza huyu kiwango chake na ufahamu wake uko kiasi gani. Kwa hakika abda sunufan min aljahl wa abda sunufan wa alwanan min albalada, kwa hakika kaonesha udhaifu mkubwa sana, ujahili mkubwa sana, manake mpaka hurufu aljar kuhazifahamu, mpaka hurufu nasb kuhazielewi wala hazifanyii kazi, na akaonesha madhaifu mengine ambayo ya wazi kabisa. Kwa hivyo hakuna haja hata kumpa wajhi katika baadhi kwamba anaweza akapatia, kila wahasha. Mtu kama huyu kosea, akiwa kakosea la karibu jue la mbali la kutafuta hawezi akalijua. Ala kulli hal, huyu kijana Wafinya kati ya mambo ya kuleta fitna katika msikiti siku ya Ijumaa, pale ambapo hapana haja ya kufanya fitna hiyo, akijua fika kwamba ndugu zetu Waislamu wenzetu katika nchi ya Palestina, katika mji wa Gaza zaidi, wako wanahilikishwa na maadui, wametoka min biqa'i shatta lilqada ala ikhwanina almuqawimin alladhina yas'auna ila tahriri biladihim min barathin alyahud wa shurakaihim. Ndugu zetu hao wakiwa katika harakati za kuikomboa nchi yao kutoka katika makucha ya Mayahudi na washirika wao. Katika kipindi hicho yeye ndio analeta fitna hiyo ya masail khilafia aqadia ambayo yamepitiwa na muda na watu kufanya buhuth na kufanya niqashat na kufanya jidalat, na watu bado wakawa wako na rai zao. Kwa maana mambo haya jamani ni ya kuachwa, na yuko Allah ahkamul hakimin. Katika kipindi hichi analeta fitna hizi ili watu waache kushughulika na kubwa linalowasibu Waislamu. Leo ulimwengu mzima unaandamana, ulimwengu mzima umeacha kazi, watu wakaandamana, wakanyanyua sauti, wakaandika, wakatoa khutba za kusapoti hawa ndugu zetu wa Kiwahabi hawa. Wao kwanza tufahamu fika, ndio hawa wanatakiwa wakashifiwe, wajuilishwe hali zao kwa Waislamu, kwamba wao swala hilo aslan hawalishajiishi wala hawalipi nguvu, bali wanawaona wale Hamas na Wafalistini wengine waliopambana na Myahudi kwamba wamejitakia kwenda kumchokoza mtu waliokuwa hawana nguvu naye. Ndugu Waislamu, kwa hivyo wao wanawatia makosa hawa wa Palestina. Subhanaka Allahumma, hadha buhtanun adhim. Jamani, engelikuwa waliokaliwa na wakoloni wote, tukija tukiwatazama nani aliyekuwa na nguvu baina ya mkoloni na yule aliyokuwa akipigania kujitoa katika makucha ya mkoloni?
Bitabiati lhali, kiakili tu, ukiwa umesoma geography ya darasa la pili na la tatu utajua katika nchi zote hazikukaliwa isipokuwa watu wake walikuwa ni madhaifu, na walipambana pamoja na udhaifu huo mpaka wakazipata nchi zao zikiwa huru. Hii yote ni kuonesha hali ya hawa ndugu zetu wa Kiwahabi, akiwemo na huyu Wafinya Pemba. Mimi nikasema nawapa nasaha Waislamu kwa jumla na zaidi watu Wafinya wasiwape mabulicheka membar, wakaharibu dini na wakaharibu yale ambayo yanajulikanwa hukumu zake. Wasikubali bulicheka hatatoa fiqhi wala aqida wala elimu inayokubalika. Ala kulli hal, nirejee huyu jamaa akaja ndio anazungumza siku ya Ijumaa, anasema yeye atatoa makosa ya ahli alhaqi wal istiqama maibadhi. Haya, akasema kosa lao la tatu, mawili yametangulia sijayajua na nitamnyoosha nikiyajua. Naam, tamweka sawa. Kama yuko aliyokuwa na klipu za hizo khutba aliyozungumza ya kwanza na ya pili, naomba sana namsihi sana aniletee bitariqa au ukhra, kwa njia moja au nyingine anifikishie. Kosa la tatu akasema kwamba ahli alhaqi wal istiqama wanaamini kwamba Allah hataonekana, haonekani duniani wala akhera. Nakuja niseme kumwambia ndugu Wafinya, watu Wafinya ni watu masha Allah, lakini huyu kijana wao kaingiliwa na virus ya Kiwahabi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi niseme kueleza umma katika suala la kuonekana Allah, basi Waislamu wamegawika. Kuna wanaosema ataonekana, wana dalili zao, wakafunga kuonekana kwamba ni akhera. Kuna wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muhali kuonekana, na hiyo ndio kauli walioitegemea na kuikamata ahli alhaq wal istiqama maibadhi. Na hata huyu kijana Wafinya alisema kwamba maibadhi si peke yao, na mimi niseme rasmi leo, sio kwamba si peke yao tu, ndio madhehebu nyingi za Kiislamu, madhehebu nyingi za Kiislamu zinasema kauli hiyo kwa Allah hataonekana. Sijasema watu wengi nasema madhehebu nyingi. Tukianzia maibadhi wana itikadi hiyo, tukiendelea na Almu'tazila wana itikadi hiyo, tukiendelea na Waislamu wa Kishia Zaidia wana itikadi hiyo, Al-Imamia wana itikadi hiyo, Makhawarij wana itikadi hiyo ya kwa Allah hawezi kuonekana kabisa. Lakini si hivyo tu, hata baadhi ya maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa kama nitakavyokuja kueleza, wana itikadi ya kuwa Allah hataonekana. Sawa, hili alilikubali huyu bwana kusema maibadhi si peke yao katika hili, na bali pia alikubali akasema, na hili tunashirikiana na maibadhi, yani katika kuwa Allah hawezi kuonekana duniani. Sisi tunasema duniani wala akhera ni muhali Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana, na dalili za nguvu kabisa, sio kama vile alivyosema huyu kijana Wafinya kwamba ni shubha, kalla wa hasha. Kwa hivyo hilo kwanza lieleweke min haithu aljumla, kauli zilizopo kuhusiana na kuonekana au kutoonekana kwa Allah. Nikifikia hapo, kwanza niseme sasa tutataja baadhi ya dalili. Naomba Muislamu atege sikio vizuri kusikiliza hoja za ahli alhaqi wal istiqama.
Naam, sasa sisi ahli alhaqi wal istiqama tuna dalili zetu kemkem za kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muhal, mustahilun thumma mustahilun thumma mustahilun an yura dunya wa ukhra fahkum bikulli halin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuonekana, ni muhali tena muhali tena muhali tena duniani na akhera, hawezi kuonekana. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir, kwamba yeye hadirikiwi na macho, lakini yeye anayadiriki macho, wa huwa al-latifu al-khabir. Na hii aya ni muhkama, aya zote zitakazoonesha udhahiri wake ni kwamba Allah anaweza kuonekana, zinarejeshwa hapa kwenye aya muhkama. Hizo zinaitwa mutashabiha, zinaletwa hapa, kesi kamalizika. Kinyume na alivyofanya huyu kijana wetu Wafinya ambaye tayari ni virus, ashaingia virus ya fikra za Kiwahabi, yeye anazichukua ayatun muhkamat akazipeleka kwenye mutashabihat. Hapa mtu atapotea tu. Kwa hivyo tunaposema idrak, la tudriku al-absar, idrak inatafsiriwa ala hasabi siyaq, ala hasab ya mtiririko wa maneno. Kwa hivyo kutafsiri neno idrak kwa maana ni ihata, kuzunguka, kama ilivyotafsiriwa ile Nabii Musa aliposema wakati jeshi la Firauni linakuja huku kuna bahari, watu wake wakasema inna la mudrakun, hakika sisi tushazungukwa huku na huku, hatuna pa kwenda. Hiyo itakuwa si sahihi kabisa, si sahihi, kwa sababu hapa tunapomzungumza Allah halafu wewe ukakataa kwamba Allah huwezi ukamuona kikamilifu, kwa maana kwa mzunguko ukamuona wote, hilo haliko kilugha, halikubaliki, kwa sababu kilugha tunaweza tukasema adraktu hayata jaddi, ni mimi nimeadiriki maisha ya babu yangu, ilhali wewe hujayazunguka maisha yake ukayaona yote. Yeye kazaliwa mwanzo, babu, tunazungumza babu, waje wazee wako halafu waowe uzaliwe wewe. Lakini wakati huo huo unaweza kusema adraktu hayata jaddi, kwa maana umediriki baadhi tu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye kakata alivyosema la tudrikul absar, kwamba hawezi kuonekana sa moja kwa moja. Hakuna sharti ya kwamba lazima umzunguke umuone wote. Vile vile kilugha tunasema adraka sahmu alhayawan au alfarisata, mkuki umemdiriki mnyama, hauna maana mkuki ule umemzunguka wote. Walakinana na'ni bi anna as-sahm adraka makanan bi'ainihi min jismi alfarisa, kwamba mshale ule umesibu pahala maalumu katika kiwiliwili cha kiwindwa kile, ra'san kana am batnan au dhahran, ayan kan, popote pale, lakini mshale umemsibu pahala maalum. Hatukusudii kwamba umemzunguka wote, hilo haliwezekani. Hilo ni moja. Lakini tuna hadithi muhimu sana, na hii tutegeni masikio tusikilize vizuri. Huna marbatul faras, hapa ndiyo farasi alipofungiwa, ni pahali muhimu sana. Hadithi ya Masruq. Masruq ni mmoja katika wanafunzi wa Ummi lmuminina Aisha radhiyallahu anha, katika wanafunzi wake Masruq. Huyu Masruq alikuwa kakaa kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha akasema, thalathun, mambo matatu, man takallama biwahidatin minhunna faqad a'dhama ala Allahi alfiryata. Mambo matatu, yoyote yule atakayezungumza moja katika hayo matatu, basi huyo itakuwa kaadhimisha uzushi dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masruq akaja akauliza, kaona mambo mazito, kesi nzito, akasema wama hunna, ni yapi hayo matatu? Hapa tutataja moja ambalo linasibiana na maudhui yetu ya kutoonekana Allah subhanahu wa ta'ala kama ni hoja ya ahli alhaqi wal istiqama ambayo wameichukua kwa masahaba na wao masahaba wameichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Masruq kauliza Bibi Aisha akamwambia, man zaama, yoyote yule atakaidai anna Muhammadan, kuwa mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa rabbahu faqad a'zama ala Allahi alfirya, kwamba kamuona mtume Allah subhanahu wa ta'ala, huyo takuwa kamuona Mola wake, basi kaadhimisha uzushi dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutizame riddat fi'l Masruq, reaction iliyompata Masruq. Anatuambia wa kuntu muttakian, nilikuwa nimeegemea, fajalastu, nikakaa kitako. Alikuwa kaegemea mambo, akaona vijana wasema ngoma nzito, alikuwa kaegemea kakaa kitako. Nikamwambia Bibi Aisha, andhirini wala ta'jilini, sikilizeni vitu hivyo, nisubirie tena usiniharakishe. Alam yaqulillah, je, Allah hakusema yeye, walaqad raahu bil ufuqi almubin, je, yeye hakumuona? Hakumuona. Dhana yake Masruq kwamba mtume hakumuona Allah bil ufuqil mubin, katika sehemu anayoonekana wazi wazi. Hapa fasiri wanasema upande wa machomozo ya jua, kwamba Masruq alidhania aya hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuona Allah tena sehemu ambayo ukiona kitu hutii mashaka, kwa sababu ni sehemu ambayo mwangaza unatokea. Kisha akaongeza, si hapo tu, walaqad raahu nazlatan ukhra, aya inamalizia inda sidratil muntaha, na pia sikamuona katika kikao chengine huko Sidratul Muntaha. Hiyo ni dhana ya nani? Masruq. Masruq ni nani? Tabi'i. Tabi'i maana yake ni nani? Kakutana na sahaba. Tena huyu sio kakutana tu na sahaba, kasoma kwa Bibi Aisha. Sasa sikiliza anavyowekwa sawa Masruq na Bibi Aisha Ummul Mu'minina radhiyallahu anha. Kamwambia hivi, ana awwalu hadhihi al-umma, mimi ni wa mwanzo katika umma huu. Saala an dhalika Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumuuliza mtume wa Allah kuhusu jambo hilo. Faqal, akasema innama huwa Jibril, huyo ni Jibril. Lam arahu fi suratihi allati khuliqa alaiha ghaira hataini almarrataini, sijawahi kumuona mimi. Ni Jibrili huyo unayomzungumza wewe katika hizo aya mbili, sio Allah. Lakini huyo ni nani? Ni Jibril ambaye mimi sijawahi kumuona katika sura aliyoumbwa zaidi ya hizi mara mbili. Mara zilizobaki, kwa maana akimwona katika sura ya kibinadamu. Sawa? Mama Aisha hakumalizia hapo, akamwambia raaituhu, nimemuona munhabitan minas samai, kashuka kutoka mbinguni, sadan idhamu khalqihi ma baina as-samai wal ard, ukubwa wa kiliwili chake kimeziba mbingu na ardhi. Yani nikiangalia mie kule mbele nakuta kiwiliwili cha Jibrili tu, kwa hivyo sio Allah. Jamani, tupo tunasikiliza vizuri. Halafu Bibi Aisha akamwambia Masruq, alam tasma anna Allaha yaqul, je, hujasikia kwamba Allah yeye anasema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir.
Hapa namshtua nini? Kwamba chochote aya itakayokuja yenye tashabuh basi irejeshe hapa kwamba Allah hawezi kuonekana kudirikiwa na macho katu. Alam tasma anna Allah yaqul, je, hujasikia wewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijab au yursila rasulan fayuhi biidhnihi ma yasha. Hujasikia wewe? Innahu aliyun hakim, kwamba hakuna kiumbe ambacho Allah atazungumza naye isipokuwa wahi, kwa njia ya wahi, au min warai hijab, au nyuma ya pazia. Hujasikia wewe habari hii? Au yursila rasulan, au akampelekea mjumbe, fayuhiya biidhnihi ma yasha, akapeleka wahi kwa idhini yake kwa kile anachokitaka. Innahu aliyun hakim. Jamani, Bibi Aisha anamwambia Basru, hujasikia wewe hayo? Kwa hivyo ndugu Waislamu, ujue ukizungumza na ahli alhaq wal istiqama wana hoja nzito kabisa, sio kupanda kuchapia membar akatoka Bulicheka min aqsa almadina akachapia membar akaja tu leo nakuja kushambulia maibadhi, nakuja kushambulia leo, nakuja kuonesha walionayo, ukafikiri utafanikiwa. Kalla wa hasha. Naam, kalla wa hasha tunasema. Sasa tunakuja katika aya nyingine ambayo pia wanaitumia ahli alhaqi wal istiqama katika msimamo wao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuonekana katu abadan. Nayo ni kauli ya Allah, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira.
Lakini mi niseme tu, ukisema ni Mujahid basi hajawa tena mmoja tu. Kuna huyo aliyomsomesha Mujahid ni nani? Ni Ibn Abbas radhiallahu anhu. Kwa hivyo ni sahaba tena, huyo akisifiwa kwamba ni bahar, ni bahar kwa elimu aliyokuwa nayo. Na Ibn Abbas itakuwa kapata wapi? Ibn Abbas ima ni kwa masahaba au kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo ibadhi wako katika strong position, strong stand, msimamo madhubuti kabisa katika suala hili. Nafahamu? Na nimweleweshe kijana wetu wa Finya Pemba kwamba unapotudai sisi ukatuambia nani aliyokutangulieni, usije ukakaa ukadhania lazima tukutajie unawakubali wewe. Ukisema nani aliyokutangulieni, basi tuna wengi tu sisi. Tatizo lako una nafasi ya kukimbilia membar kabla ya kukimbilia vitabu. Ukasoma vitabu ukajua hoja za watu, nani waliowatangulia wapi, nini mashiko yao, nini hoja zao. Kwa hivyo ukakimbilia tu kupanda vidaraja wewe na kutaka kuzungumza Kiarabu, ukishafika juu ya membar, matokeo yake ndio yeye unasema ila sirataka walan yatamannaunahu, na makosa mengine ya fedheha kabisa kwa mtu ambaye kajikweza kama wewe. Kimbilia kwenye vitabu, cherewa kupanda membar ili usije ukawa miongoni mwa mabulicheka wanaokimbilia kupanda kwenye membar. Jua hoja za watu, halafu angalia, je, hichi kilichozungumzwa ni sahihi si sahihi? Haya, nimekikuta si sahihi, kina haja kuzungumzwa kwenye hadhara au kitu hichi kinazungumzwa kwenye ngazi maalumu? Yote hiyo ni utaalamu, yote hiyo ni elimu, yote hiyo ni kuachana na ukasuku na ubulicheka, kwamba kila ninachokigundua mimi naenda kukitapakaza siku ya Ijumaa. Kuna mijambo michafu michafu mibaya mibaya ya Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah, Al-Uthaymin, Ibn Baz, Al-Fawzan.
Hawa ni maulamaa au ni mashekhe anaowakubali huyu kijana wa Finya. Kwa ufupi ni maulamaa wa Kiwahabi, wana magorogojo tele katika elimu, hakaya akayatangaza, atafuta wengine kuleta farka. Ndio yale tukasema anafanya huyu kijana anafanya kazi ya bilisi. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, mpaka mwisho wa aya, kufarikisha baina ya Waislamu. Kwa hivyo kimbilia kwenye vitabu vya elimu, piga magoti kwa mashekhe, halafu chagua cha kuzungumzwa hadharani na kuzungumzwa na kile ambacho kinazungumzwa fi adwar khasa, na kile ambacho kinazungumzwa katika ngazi maalumu. Sikurupuke tu baba. Kwa hivyo niseme tu swala kama hili katika wema waliotangulia, ndio kauli ya Imam Jabir bin Zaid. Sasa peleleza kitu hapo, ndugu Muislamu, nini baina ya Ibn Abbas, Mujahid na nani na Jabir bin Zaid? Hao wote Mujahid na Ibn Abbas ni wanafunzi, afwan, Mujahid na Jabir bin Zaid ni wanafunzi wa Ibn Abbas, na wote wana msimamo mmoja katika suala hili. Kwa hivyo hili suala la kusema Allah hataonekana kabisa latokana kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hilo limempiga chenga kijana wetu Wafinya, matokeo yake kaanguka kwenye shimo kubwa sana lisilokuwa na mwisho. Lakini si hivyo tu, si hivyo tu, wanasema maulama, khairu ma fassara alqur'ana alqur'anu, bora ya kinachofasiriwa, bora ya kile kinachofasiri Qur'an ni Qur'an yenyewe. Sasa hizi aya alizozitumia wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, zinajifasiri wenyewe kama utasogea mbele kusoma aya mbili nyingine za mbele. Wa wujuhun yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Sawa, hapa pana muqabala baina alayat. Wujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso siku hiyo nadhira, zinang'ara, inakabiliana na wujuhun wa wujuhun yawmaidhin basira, nyuso siku hiyo zinang'ara, ni inakabiliana na aya gani? Wa wujuhun yawmaidhin basira, nyuso siku hiyo zimesawajika, zimefinga, zimepiga wekundu. Hizi zinang'ara kwa furaha, hizi zimesawajika kwa huzuni. Kwa hivyo aya tayari hapa tunaona zinafasiriana. Wa wujuh tadhunnu ila rabbiha nadhira, aya kwanza, ila rabbiha nadhira. Hapa kuna tafsiri mbili, ima ya kusema kutumia nadhara ya kutizama na kutumia nadhara ya kusubiri. Sawa? Tafsiri tutaipata vipi iliyokusudiwa? Kwa njia ya muqabala. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zina yaqini zile nyuso zilizosawajika kwamba zitateremshiwa adhabu iliyokuwa kali kabisa. Kwa hivyo hizi ikiwa zinasubiri adhabu, bila shaka zile zinasubiri rehma. Kwa hivyo tafsir iliyokuwa muwafaka hapa an tariqi almuqabala ni kusema nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, zinasubiri rehma za Allah, thawabu za Allah. Sawa? Hapo ndio mambo yatakaa sawa na ule usemi uliotangulia, khairu ma fassara alquran alquran, bora iliyofasiri Qurani ni ile Qurani yenyewe.
Kwa hivyo kijana wa Finya kama alikuwa hajui nani katutangulia katika tafsiri hiyo, tunakutana Ibn Abbas, tunakutana Jabir bin Zaid, tunakutana na Mujahid, alim anayekubalika katika kasi. Na hili la kuwa na tizama au kusubiri thawabu za Allah imetajwa katika tafsiri za Ahli Sunna wal Jamaa. Kwao hawakuipa nguvu tu, sisi tumeipa nguvu kwa sababu inasapotiwa na kauli za masahaba, inasapotiwa na aya za Qur'ani, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Sasa tutoke hapo tuje katika dalili nyingine wanaoitegemea Ahlul Haqq wal Istiqama na wale wote wanaoamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuonekana kabisa. Nayo ni kauli ya Allah inayosema pale katika Musa, lan tarani walakin indhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Hiyo ndio tutakayoelezea saa hivi. Kwa hivyo tuelekee huko saa hivi insha Allahu taala.
Naam, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Musa aliposema kumwambia Mola wake, rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani, ya Rabbi nioneshe mimi ili nikuangalie wewe. Jawabu iliyokuja akajibiwa, lan tarani, hutoniona katu. Lan litabidi huna, hapa lan ni kuonesha kwamba ni milele. Yastahilun an yura Allahu subhanahu wa ta'ala, ni muhali kwa Allah kuonekana. Sasa huyu kijana wa Kiwahabi yeye akasema lan inaweza ikawa ni ya ta'bid au ikawa ni muwaqqat, ikawa ni ya milele au si ya milele. Eti mwenyewe akaja na hoja zake kusema kwamba makafiri pia imetumika kwamba hawatayatamani mauti, ikisha akhera ikaonesha kwamba watayatamani mauti. Hii ni dalili ya kuonesha umilele ilitokezea hapa duniani tu. Taban yeye alikoroga koroga, akasema walan yatamannaunahu, na hilo suala tushamweka sawa kumnyosha kwamba ikiingia lan nuni kule inaondoka kwa sababu ni katika al-af'ali al-khamsa. Sasa ala kulli hal nisirejee tena, lakini nimwambie baba we, kijana wetu we, usikimbilie kupanda vidaraja vya membar tu. Hapa kwanza ufahamu kwamba tunazungumza suala hili fi haqi llahi subhanahu wa ta'ala, tunamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, hatumzungumzii Jecha wala Fundikira wala Bahamadi wala Ali wala Saidi. Kwa hivyo ufahamu kwamba hapa sifa ya Allah, sifatullahi dhatiya, sifa za Allah za dhati hazigeuki, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi haqqihi la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, hachukuliwi na lepe wala hachukuliwi na usingizi. Hadha alwasfu yantabiq alayhi dunya wa ukhra, sifa hii ni ya duniani na akhera. Hatusemi hapa duniani hachukuliwi na usingizi, akhera atachukuliwa na usingizi. Hii inatupelekea kwenye kufuru. Allah subhanahu wa ta'ala kajisifu kwa kusema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana aliyefanana naye. Kwa hivyo sifa hizi ni dunya wa ukhra, muhalun ala Allahi an yalid, haiwezekani kabisa kwamba Allah akafika akhira sifa yake hii ikabatilika, sasa ikawa anaweza kuzaa, astaghfirullah, au akawa anafanana na kitu. Hakuna hilo.
Kwa hivyo sisi tunazungumza kitu sifa min sifati Llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ujielewe vizuri ewe kijana. Sasa mtu anaweza kauliza haya yametoka wapi? Tutakufahamisha. Tutakufahamisha, na ndio tukasema nasaha maalumu kwa ndugu zetu wa Finya, wasiwape nafasi mabulicheka wakapanda membar wakaharibu. Sasa tutizame namna tunavyounganisha au hoja zinavyounganishwa. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na imesihi, wala hawajaipokea ahli alhaq wal istiqama hadithi hiyo, hawajaipokea maibadhi. Hadithi inasema jannatani min fidda, jannatani min fidda, pepo mbili za fedha, aniyatuhuma wama fihima, vyombo vyake ni vya fedha na kila kilichomo ni cha fedha. Wa jannatani min dhahabin, na pepo mbili za dhahabu, aniyatuhuma wama fihima, vyombo vyake na kila kilichomo humo ni cha dhahabu. Wama baina alqaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa rida alkibriya, na hakuna baina ya watu na kumtazama Mola wao isipokuwa pazia la utukufu. Ala wajhihi fi jannati adn, katika uso wake katika jannati adn. Unaona? Sasa unaambiwa kinachowazuia watu kumwona Allah, kumwangalia Allah ni pazia la utukufu. Sasa unaona pazia la utukufu hili haliwezi kuondoka Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kuonekana, haiwezekani, kwa sababu hii ni sifa yake ya dhati. Kama vile ambavyo huwezi ukamvua Allah sifa ya elimu au ya kusikia au ya kuona, Huwezi ukamvua sifa ya utukufu. Yani ukisema Allah pengine kuna pazia la elimu ndio kinachozuia watu kumwona, kwa hivyo likiondoka pazia la elimu wataweza kuonekana. Sasa ukiondoa pazia la elimu, ina maana Allah, astaghfirullah, kawa sio mwenye kujua, nitakuwa ni jahil, na hii inatupelekea kwenye kufru waliyadh billah. Na tena kinachotia mkazo hilo, kinachotilia mkazo suala hilo ni ile hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema alkibriyau ridai wal'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi an-nar au qadhaftuhu fi an-nar. Alkibriya rida, sema ridai, hadithi qudsi. Kibri, utukufu ni nguo yangu ya juu, na wa adhama kuwa ni adhim, utukufu ni mutaradifati hizi, ni nguo yangu ya chini. Yoyote atakayejaribu kunipapatua moja katika hizo mbili, namtupa katika moto. Naona mambo hayo. Kwa hivyo hakuna njia ya kuweza kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala ya dhati. Kwa hivyo sisi ahli alhaq wal istiqama, Mu'tazila, Zaidiya, Imamia, Khawarij, wote wana itikadi kwamba Allah hawezi, haiwezekani, thumma haiwezekani, thumma haiwezekani kuonekana katika mazingira kama haya aliyojiwekea Allah na sifa zake. Bali hiyo ndiyo kauli ya baadhi ya ulama wa ahli sunna wal jamaa, akiwemo al-Allama al-Jassas al-Hanafi. Jassas ana kitabu maarufu kinachoitwa Ayati al-Ahkam, naye msimamo wake ni kwamba Allah hawezi kuonekana, na hayo kayataja katika tafsiri yake hiyo.
Sio jamani, tunaelewana vizuri? Hayo ndiyo mambo yalivyo na ndiyo hizo hoja zetu. Kwa hivyo hoja zetu ni za msingi na madhubuti kabisa. Lakini wewe ukiangalia siyaq ya hiyo aya ilivyomalizikia, wewe mwenyewe ukija ukiangalia utaona mambo yanavyokwenda. Nabii Musa aliposema rabbi arini anzuru ilayk qala lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa jabali litatulia utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lakini utukufu wa Allah ulivyotokeza, basi jabali lilichachagika chachagika na Musa akaanguka huko. Falamma afaqa, alivyozinduka Musa, qala subhanak, ya Rabbi umetakasika, tubtu ilaika, nimerejea kwako, nimekoma. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, na mimi ndio wa kwanza kuamini. Kuamini kitu gani? Siyaka alikuwa kaomba kuwa amuone Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baina qausain annaka la tura, kwamba wewe huonekani. Sasa mtu anaweza kusema au husemwa hayo katika kuitafsiri hii aya, kama Nabii Musa ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, yeye ni mtume, asingeweza kuuliza swala hilo, lakini kuna uwezekano. Tunasema la, Nabii Musa hakuomba kwa hiari yake, kulikuwa na mashinikizo ya watu wake kwamba omba wewe kwa jina lako, kwa sababu huko nyuma ishatangulia hawa Mayahudi kumkorofisha, wakasema lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan, hatutokuamini ewe Musa mpaka tumuone Allah wazi wazi. Naona mambo hayo. Lakini si hivyo tu, ilivyotokezea yaliyotokezea, Musa, Nabii Musa alayhi salam aliwakana watu wake, akamwambia Allah, atuhlikuna bima faala sufahau minna, ya Rabbi, unatuangamiza kwa yale yaliyofanywa na watu masafihi, watu wajinga miongoni mwetu. Kwa hivyo utakuta Nabii Musa yeye hapa ilikuwa katika mbinu za kuwajaribu kuwakinaisha pale ambapo watu wake watakapokataliwa wajue kweli li swala haliwezekani. Kwa hivyo lilivyotokezea kubwa, Nabii Musa aliwakana kurejea yeye kusema naamini kwamba huonekani. Lakini si hivyo tu, ya Rabbi, usituangamize kwa aliyofanywa na watu wajinga miongoni mwetu. Kwa hivyo hoja zetu utakuta ni hoja madhubuti na za nguvu kabisa, hazina mchezo mchezo. Ala kulli hal, ala kulli hal, mambo Waswahili wanasema mambo kangaja, mambo kangaja, huenda yakaja. Sasa yamekuja hayo. Kijana wetu Wafinya, soma, usikimbilie kupanda membar tu.
Sasa ndugu zangu Waislamu, nimalizie, sitaki nifanye kanda iwe refu sana, nije niseme yafuatayo, nije niseme yafuatayo. Sasa mtu anauliza, lakini je, si ziko hadithi zilizopokewa kwamba Allah ataonekana? Tena zimepokewa na watu wakubwa akina Bukhari na Muslim. Nyinyi ahli alhaqi wal istiqama tumekufahamuni vizuri sana, na kwamba mnakamatana na dalili na hoja zenye nguvu, sio shubha kama alivyodai kijana wetu na kijana Wafinya. Lakini mwasemaje, mwatuelimisha nini kupitia hizi hadithi za kuwa Allah ataonekana? Tupeni na hapo. Huku tushafahamu vizuri, lakini huku bado kuna makengeza. Na tunasema sasa makengeza tutaweka sawa biidhnillahi taala, na tutashirikiana pamoja kuweka sawa makengeza hayo. Namna gani? Kwanza tuache kuachana na itikadi kwamba hadithi ikishapokewa na Bukhari na Muslim Ndiyo hiyo haiulizwi tena, inapigiwa saluti. Kalla hasha, hii itikadi potofu. Nasema haya si kuwadunisha akina Bukhari na Muslim na wenzao. Kila aliyojitahidi kupokea elimu na kuifikisha, huyo anastahiki anachostahiki na malipo yake sisi hatuwezi kumlipa, atalipwa na Allah. Lakini hatuwezi kukubali kila anachokipokea. Na vipi tutasema hatuwezi kupokea kila anachokipokea? Sisi tuna elimu kuliko wao? Tunasema jamani, kuna mambo yauma alqiyama hutaulizwa haya umeyapata wapi, utaulizwa ilikuwaje uyakubali. Kwa nini uulizwe uyakubali? Usiulizwe kwani umeyapata wapi, kakuelimisha nani, kakufundisha nani? Ukasema mimi kanifundisha Bukhari, mimi kanifundisha Rabi, mimi kanifundisha nani? Ni wewe mwenyewe. Moja na moja ukaandika 100. Huulizwi kwa kufundisha nani, kwa sababu mwalimu yule anayesainisha mtihani atajua. Hakuna mwalimu atakayemfundisha mwanafunzi moja na moja akamwambia 100, atamwambia tu moja na moja ni 2. Lakini kwa uzumbukuku wake na ubulicheka wake ndo akaandika yeye 100. Kwa hivyo apigwa rongi kubwa, na ikiwa kuna adhabu atakuwa anastahiki kupewa. Kwa hivyo itikadi ya kusema hadithi ikishapokewa na Bukhari na Muslim tupige saluti, hiyo hakuna. Na ndio wengine wakasema kwa njia ya mashairi, walaisa kullu ilmi lilbukhari wala limuslimin fala tumari. Sio elimu yote iko kwa Bukhari na Muslim. Walaisa kullu ilmi lilbukhari wala limuslimin fala tumari. Tena ili usitake kupingana pingana, iko wazi. Sasa ndugu Muislamu, kwanza ili unifahamu, sio kama kila alichopokea Bukhari na Muslim ni sahihi. Nikupe mifano miwili mitatu tu, au hata mfano mmoja, taangalia kwa mujibu wa wakati. Kuna hadithi inasema kwamba Nabii Musa alikuwa, au Mayahudi walikuwa wakioga uchi, wakitazamana, yandhuru ba'dhum ila ba'd, wakitazama. Nabii Musa yeye akijitenga, hataki kufanya mambo yale ya kashfa anayofanya Mayahudi. Hadithi hiyo. Sasa kilichotokezea siku hiyo, Nabii Musa anaoga pembeni, kajistiri mwenyewe. Mayahudi kwa kuwa anafanya vile, wakamtuhumu wakasema, huyu ima katika astaghfirullah utupu wake kuna kasoro au ana mshipa, astaghfirullah. Mpaka hapo mtu anaweza akasema, Mayahudi hawashindwi na kitu, washaua mitume. Mayahudi ndio waliosema, akasema kumwambia Nabii Musa, hatutokuamini wewe mpaka tumuone Allah waziwazi. Kwa hiyo hawezi kushindwa kumtuhumu mtume wao na kitu kama hicho na kumtovukia adabu. Mpaka hapo tunaenda sawa. Lakini kilichotokezea baada ya hapo ndio kinye mashaka. Kimetokezea kitu gani? Kilichotokezea baada ya hapo ni kwamba wakati Nabii Musa anaoga, kaeka nguo zake ala sakhra, juu ya jiwe, lile jiwe likabiringia na nguo zake, popo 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 popo, naenda mbio popo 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 popo. Nabii Musa wakati anaona nguo zake zimechukuliwa na jiwe na jiwe linakimbia, akaanza kulifukuza. Analifukuza akiwa katika hali gani? Ariyan duna malabis. Analifukuza hana nguo hata moja, kayaumi waladathu ummu, kama siku aliyozaliwa. Sawa? Mpaka hapo kidogo. Sasa jiwe la kimbia, linabiringia nguo zako utaziwacha? Siziwachi, nitazifuata japo hata utazifuata japo huna nguo. Haya, lakini jiwe la kimbia sana bwana. Hautaziwacha? Na wewe utazidisha spidi. Lakini jiwe sasa laelekea mitaani, utalifukuza? Kinaanza kigugumizi hapo katika kujibu kawaida. Kigugumizi hicho kwa nini? Naelekea mitaani kwa ajili kuna watu, lakini nitalifukuza mwanzo mwanzo kabla halijaingia kwenye watu. Hii hadithi inatuambia jiwe bwana lilipiga mbio mpaka helisimama, wanavyosema Wapemba, helisimama jiwe mpaka likafika mbele ya nadi, klabu ya Mayahudi.
Na Nabii Musa eti alifukuza tu. Jamani, tukiachana na hii hadithi kidogo, tuje kwa watu wa kawaida. Mtu wa kawaida akiliona jiwe laelekea mtaani, kuna watu tena, mtaa umejaa watu, nenda kwenye klabu za watu, huyo ataachana na jiwe na nguo, atatafuta kama majani kujificha, mpaka atokeze mtu amwombe angalau seruni, kanga, kitu chochote tena cha kumsitiri yeye. Akafika nyumbani au akatuma mtoto akanichukulie nguo, akanichukulie seruni, wakati kajificha. Lakini Nabii Musa hakupewa heshima hiyo, kaambiwa akafukuza jiwe, tena alipiga kelele, jiwe we, nguo zangu, jiwe, nguo zangu, jiwe, nguo zangu, mpaka akafika kwa Mayahudi. Tena mwa, nikisema mwa kwa maana akakaa wazi, Mayahudi wanamtazama, astaghfirullah alazim, mpaka wakamuona utupu wake vizuri kwamba haona kasoro. Akasema kumbe hana kasoro. Tena hadithi hili rojorojo, hadithi hili bondo bondo, hadithi hili zegezege, halijakamatana, likachukuliwa kufasiriwa Qur'ani. Katika surati Al-Ahzab kuna aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhau Musa, musiwe kama wale waliomuudhi Musa, fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Allah akamtakasa na kile walichokisema, wakana inda Allahi wajiha, na akawa Musa mbele ya Allah ana hadhi na daraja. Tizama watu walivyokuwa makhabithi. Sikusudui Bukhari jamani, hao waliolitunga ili hadithi bondobondo wakalipenyeza mpaka likaja likapokewa na akina Bukhari bila ya kujua, kisha likachukuliwa kufasiriwa Qur'an, hali ya kuwa Qur'an imekuja kiujumla tu. Enyi mlioamini, msimuudhi, msiwe kama wale waliomuudhi Musa, Allah akamtakasa na akawa ni mwenye hadhi. Sasa mitakaso yenyewe imekuja vipi? Eti mitakaso ndiyo kwamba watu walimtuhumu ana mshipa, Allah akafanya jiwe likimbie, na kumtakasa ni vile kumweka uchi, watu wakamtazama wakamuona hana kasoro. Jamani, ndio maana Sayyid Qutb alivyokuja kuitafsiri hii aya hii hakukubali tafsiri hiyo, akasema, akataja akasema Mayahudi wamemuudhi sana Nabii Musa, njia mbalimbali walizomuudhi, kumtuhumu kakamuua kaka yake, wakamtuhumu kwamba mambo waliomtuhumu ni mengi sana. Kwa hivyo hakukubali tafsiri kama hii. Kwa hivyo ndio nikasema sio kila hadithi jamani tuikubali. Hadithi iko wazi. Nikisema jamani, sio Bukhari aliyotunga hadithi hii, lakini yeye kaja kaipokea akaona imesihi. Lakini jamani ukiitizama, na kulikuwa na mikakati ya kuwatia kuweka uchi mitume. Kama huamini nistahimilie kidogo, nikupe hadithi nyingine. Hii inamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutaka kuwekwa uchi. Wanasema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka kwenye miaka 35 huko karibu ya kupewa utume. Eti hadithi hiyo jamani, na imepokewa kwenye vitabu vikubwa. Eti alikuja wakati wanajenga Al-Kaaba, yuko na ami yake na watu wengine wanajenga, akachukua jiwe ikawa linamkwaruza kwenye begi kwenye bega. Ami yake akamwambia, mwanangu we, au kwa lugha aliyoitumia yote hapa tunataka ile kiini, chukua seruni yako uwekee jiwe ili sikuchune. Jamani, ukishachukua seruni uko chini makao makuu, kutakuwa kumebakia nini huko? Zamani ilikuwa hakuna ya mambo ya kileo, pants hakuna, surual, bukta, tuban, ilikuwa hakuna mambo hayo. Ni kwamba ukichukua seruni makao makuu haina ulinzi, ni mwa. Astaghfirullah alazim atubu ilayhi. Nazungumzia ili mfahamu, msio kaona huyu kijana anasema hadithi anakanusha. La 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 la. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavyodai akaeka Kuweka jiwe lile pale, akaanguka pale pale, apiga kelele, izari, izari, izari. Bas akaja akafunikwa. Sasa ndugu Waislamu, tuje tuanze kuinakishi hii hadithi kidogo kidogo, tuone mambo mijambo iliyoko hapo. Jambo la kwanza kwenye hadithi hii jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesifiwa kwamba yeye alikuwa na akhlaqi nzuri. Kwenye Qur'an akasema innaka la ala khuluqin adhim, wewe una tabia kubwa. Mtume aliyosifiwa kwamba yeye mapema kabisa alikuwa akiachana na mambo ya kijahilia. Atazuka mtu anakuambia lakini hili limemtokezea kabla ya kupewa utume eti. Ehe, tukubali, ala hatupingani naye kabla ya kupewa utume. Lakini ujue kabla ya kupewa utume watu hawakupokonywa akili, walikuwa na akili zao. Kabla ya kupewa utume watu walikuwa na heshima zao. Kabla ya kupewa utume watu walikuwa wakijua yaliyokuwa mazuri na mabaya na wakiyatunza. Mmoja katika hao na wa kwanza katika hao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajapewa utume, lakini tayari alikuwa takriban hapungui kwenye miaka 35, ana akili zake timamu. Vipi ami yake ambaye alikuwa na hikma sana, ami yake mpaka wakati ashapewa utume mambo mengi akimshauri Mtume sasa msifanye hivi. Ami yake atakwambia ya Rasulullah, lakini hichi tukifanye. Naam, hicho kifanyeni. Sawa? Alikuwa mtu wa busara. Leo vipi hajamshauri suala la kijinga, eti kwa ruzu kwa bega uvue suruali na uvue seruni ujikinge bega huku tahayari na kufedheheka? Haliwezekani hilo. Hii si hadithi, ni bondo. Si hadithi, ni bondo la kutaka kuwakashifu mitume. Halafu aliotunga hadithi hii, aliokoroga msambwija huu, alitaka kujifanya ni fundi, eti kwamba ashafanya jambo la fedheha Mtume wa Allah, ikisha akapiga kelele nguo yangu, nguo yangu, kama kwamba ndio kwanza anajua kwamba ile kwamba yeye haifanani kukaa uchi. Eti hiyo hadithi ilivyozu korogwa korogwa, eti ikawa baada ya siku hiyo hakuonekana tena aura yake au utupu wake. Mahadithi kama haya jamani, la tantali inda at-taamuli wal-fahs al-qalil. Ukizingatia kidogo unajua hii hadithi. Na sasa hivi maulama kadha wa ahli sunna hadithi kama hizi hazikubali tena. Naam, hawazikubali hadithi za kashfa. Maadui wa Kiislamu wanazitumia kusema mtume wenu alikuwa hayuko barabara tokea mwanzo na baadaye, na haikumalizia hapo. Kuna hadithi nyingine mbaya zaidi. Sasa hivi sitaki kuingia huko, ningekuonesheni, lakini nitakutajieni hadithi ambayo huyu kijana huyu katika clip yake ya hiyo anayosema kosa la tatu alitaja bwana mmoja aitwa Albani. Huyu Albani mawahabi wanamtegemea sana, kasahihisha hadithi hiyo. Hadithi inasemaje? Sikilizeni jamani, ndugu Waislamu. Hadithi inasema kwamba Mtume wa Allah akasema, man i'tazza bida'wa aljahiliya, atakayejitakasa na kujinabu na kujifakhiri au kujifakharisha na da'wa ya kijahilia, fa'idhuhu bihani abihi wala tukannu bihi, atakaye jinabu na kujinata kwa dawa ya kijahilia, mfano akisema mie Mtanzania wana, mie ni Mfinya, mie ni Mpemba, mie ni Muunguja, mie ni mtu Marekani, au mie kabila yangu fulani, au mie na hivi, dawa ya jahilia, mimi ni bora kuliko wewe. Basi mtume huyo anatoa maelekezo sasa, sikilizeni vizuri, eti mtume anatoa maelekezo, fa'idhuhu bihani abihi, mtafunisheni utupu wa babake. Maanake nini? Mtafunisheni utupu wa babake, mwambie katafune utupu wa babako. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mimi naleta hiyo hadithi eti ni hadithi hilo, mimi nasema msambuija huo tena umekorogwa ukatiwa na nini, mbokoko. Sawa? Wala tukannu bihi, eti Mtume sawa sawa anasema tena hivyo huo utupu musiufiche fiche mukautaja kwa majina ya kinaya. Jamani, hapa tutaelimishana na tumefika, yani tupu zina majina. Kwa hivyo wewe litaje lile jina lenyewe hasa, mwambie katafune. Jamani, hadithi hiyo na toka Albani ndio hapo akisahihisha hadithi hiyo bwana huyo, piga suluti. Hatupigi suluti, twapiga teke mpaka baharini kabisa. Tovu adabu mkubwa huo, eti hadithi tena ambayo sahihi. Astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin bi anna hadha alhadith batilun atilun qabihun mustashna'un shani'un. Hadithi mbaya kabisa kama hii hakuna. Mtume wa Allah atufundishe kutukana tena matusi, na asema katika hicho hayo matusi msijiheshimu. Haya yote haya ndugu Waislamu, nilikuwa natoa kusema sio mkisikia hadithi kaipokea Bukhari museme ndio ishasihi. Sasa narejea kule kule. Je, zile hadithi zilizopokewa kwamba Allah ataonekana? Tunasema bwana, hizo hadithi zimepenyezwa, wakaja wapokezi wa kawaida wakapokea, watu washaeka manhaj ya kupokea hadithi. Kwa hivyo wakaona hadithi kishakuwa imepokea kwa mtu na muamini, basi ndio shasihi. Kwa hivyo zilivyosihi zile sharti zao wakaikubali, japokuwa ilo linalopokelewa huko ni bondo haliliki. Kwa hivyo tunasema tukizirejesha hadithi la tudrikul absar hazikubaliki, lakini si hivyo, hizo hadithi yenyewe njooni tuziangalie. Kwanza Allah ataonekana wapi? Hapapo. Nikisema hapapo, manake yatajwa kwamba ataonekana fil mawqif, yani kabla ya watu kuingia peponi watu watamuona Allah, tena watamfuata, tena atapita kwenye nini ile bridge, sawa? Subhanallah. Halafu inakuja hadithi nyingine, Allah ataonekana. Jamani, ye sishakupeni, hamtaki nikuzidishieni? Aya Rabbi umetupa na nini? Basi kisha tajionyesha hakuna neema, hakuna fadhila, hakuna daraja waliopewa zaidi ya watu wa peponi kuliko kumuona Allah. Ala, nyinyi mnasema hivyo hali ya kuwa huko mwanzo ilikuwa hata watu hawajaingia peponi washamuona. Kitu hichi kinaitwa nini? Tanaqudh, tadharub, kwamba hadithi zinagongana, kuonesha huyo aliozitunga hizi hadithi hakuwa madhubuti sana katika utungaji wake, matokeo yake yanagongana. Sawa? Bali cha kuongezeeni hapa, hata wanaosema kwamba ataonekana, basi si kama huyu jamaa wa Finya, huyu ana itikadi potofu ya ziada. Itikadi gani? Kwamba Allah ataonekana katika maumbile ya kibinadamu. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Pengine mtu atakuja juu na haki yake aje juu, kwa sababu laisa kamithlihi shay. Wao niliashiria katika klipu iliyotangulia kwamba wana kitabu wamekitunga, Aqidatu Ahli al-Iman, Aqidatu Ahli al-Iman, aqida ya watu wa imani, fi khalqi Adam ala surati ar-Rahman, kuumbwa Adam katika sura ya Allah. Yani unavyomuona Adam, kichwa, mikono, miguu, tumbo, nini, hiyo ndio itikadi haya mawahabi hao, itikadi chafu kabisa ambayo Allah anasema laisa kamithlihi shay, hana mfano. Wao tayari washamtia mfano kwamba yuko kama. Kwa hivyo unasema kwa ufupi tu mie nimalizie kusema kwamba Allah laisa kamithlihi shay, na itikadi iliyokuwa na nguvu inayotetewa na hoja madhubuti zaidi ni itikadi ya kwamba Allah Hataonekana wala hawezi kuonekana, kwa sababu kuonekana ni kuondosha sifa ya utukufu, na ukimtoa Allah sifa ya utukufu, basi hastahiki kuwa na sifa ya uungu. Sifa yote katika sifa za dhati utakayomuondoshea Allah, basi hiyo utampokonya, na hii ni kufuru. Sifa ya uungu, ukisema Allah hana elimu, kwa hivyo vipi atakuwa Mungu hana elimu? Haoni? Vipi atakuwa haoni, hasikii, hajui, hayuko hai? Kwa hivyo ukimwondoshea sifa ya utukufu ni kwamba Allah unamtoa sifa ya kuwa yeye kuwa na sifa ya uungu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika itikadi ya haki, atufahamishe la haki tulifuate, la batil tuliwache. Na mimi namuonea huruma sana ndugu yangu Wafinya, na namwambia usifanye haraka kupanda membar, na ikiwa hapana budi unajihisi hakuna kupanda membar isipokuwa ni wewe tu, basi hapo unapopanda chagua la kuzungumza, lile la kufarikisha liweke pembeni, lile la kujumuisha hilo ndio la kuliweka mbele. Lile la kufarikisha ukiliona halina muda, ni lazima lizungumzwe, tafuta pahala gani lizungumzwe, pahala gani, chagua katika ngazi gani lizungumzwe. Hatoki mtu yoyote mwenye akili zake timamu akaenda akazungumza magomvi yaliyotokezea baina baba yake na mama yake, na anajua fika kwamba mmoja kati ya wawili aliyekuwa, mmoja alikuwa ni dhalim na mmoja alikuwa ni madhulumu, mmoja alikuwa kadhulumu na mwingine hatoki hadharani siku ya Ijumaa akaenda akasema leo baba na mama waligombana na baba kamdhulumu mama au mama kamdhulumu mama, na hii haki lazima isemwe ili iwe ni kigezo kwengine, wengine wajue kwamba haki lazima isemwe hata kama inanihusu mimi mwenye kuhutubia. Hathubutu wala halifanyi hilo, lakini ikiwa anaona halina budi, tabia mama, jamani, tujistirini hili jambo lisita na baba, nyinyi ndio wazee, sisi si pahala petu sisi watoto kukusuluhisheni nyinyi, sisi tuko sehemu tusuluhishe. Lakini wazee wakija juu sana, basi tunaomba jamani, ili swala tumwite fulani tu asilijue zaidi, mtu mzima yule atatustiri, kwa maana latafutwa pahala, haliwekwi hadharani tu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah. Sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, kwa leo biidhnillahi taala tutasimama hapa na insha Allahu taala tutakutana tena katika clip yetu ya tatu katika mwendelezo wa kumnyoosha na kumweka sawa ndugu yetu huyu Wafinya. Isipokuwa nakumbusha tu nasaha za ndugu zetu watukufu, ndugu zetu Wafinya, kwamba sitoe nafasi membar kuparamiwa na mabulicheka, kwa sababu watazusha fujo ndani ya Uislamu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Huyu kijana kaja yeye akatafsiri kwamba nyuso siku hiyo zinang'ara, zinamtazama Mola wake. Sisi tunasema bwana, tunasema tafsir tunayoitegemea sisi katika aya hii, wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo, siku ya Kiyama, zitakuwa zenye kung'aa, ila rabbiha nadhira, zikiwa zinasubiri rehma za Mola wake. Sasa huyu kijana Wafinya ambaye nasema jamani, nikisema kijana Wafinya, watu Wafinya nasema wako tofauti na huyu kijana. Huyu ni muwahabi na watu Wafinya ni ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti, shatani ma baina samai wal ard. Naam, na tutakuja kuona hata pengine mtu kidhahiri akaona itikadi ya ahli sunna ni kumuona Allah, tutakuja kuona uonaje ni tofauti. Hawa na mawahabi wana mabalaa makubwa sana ambayo ahli sunna wal jamaa hawayakubali kabisa katika hiyo da'wa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu kijana Wafinya aliongea virus na fikra.